Wale wanaompiga vita. Haleluya. Tena napenda nikwambie kwamba Mungu akitaka kukutosha miongoni mwao hata kutosha kwa sauti. Jamani mwanangu, sasa uondoke hapo, nenda sasa utoke kwa mkoa uingie kwa mwingine. Mungu haongei hivyo. Haleluya. Ndugu, kuja tena hapa. Si wewe ndio unaenda miongoni mwao? Hiyo ni baraka. Si kila mtu Mungu anaweza kubali tufanye mfano kwake. Sasa sikia, yuko miongoni mwetu. Amena. Amina. Na sasa anataka enda miongoni mwa watumishi. Amen. Amina. Sasa akiwa alikuwa anaelekea huku, unajua kitu gani kitatokea? Kuja fundi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kile kitatokea? Si huyu yuko hapa anafanya biashara, anafanya nini? Ametosheka na gisi alivyo, anafikiria hayo ndiyo maisha yake. Sasa ili apande ngazi zaidi, na hii miwani kuna wakati au anaipandisha hivi, anachungulia tena anarudisha hivi. Sasa kuna kitu kitatokea. Haleluya.
Amen.
Utaweza hii kazi kweli? Utaiweza? Sasa jaribu huyu kumsukuma asielekee tena huku, mwelekeze huko. Yaani na wewe ung'ang'ane, usifanye tu kama kirahisi rahisi tu. Nielewe tu hapo. Ona sasa yeye mwenyewe anaanza kujigeuza, si hivyo? Wewe mtazamo wako ni huku, maana hawa wote ni marafiki zako, ni mashoga zako, yani ni watu ambao unawapenda na unapenda uishi na wao na umefanya vitu na wao. Sasa Mungu anajua kwamba ukibaki kati ya hawa utabaki jinsi wao walivyo, lakini akitaka kukubadilishia maisha kuna kitu kitafanyika ili usielekee tena huko, uelekee. Mgeuze kwa nguvu. Sasa wewe jilegeze, unajua wewe sasa unaona sasa wanamgeuza kwa nguvu mpaka akageuka. Unaona mpaka amegeuka. Sawa sawa sawa, muishie hapo. Unaona sasa, baki hivyo, baki hivyo namna tu ulikuwa hivyo. Unaona yeye amemgeuza kwa nini? Kwa nguvu, mpaka huyu amepoteza hawa. Ameanza kuona watu ambao hakukuwa naona, ambao hakutarajia. Lakini akiona hawa wanakaa ni wengi, wamemtazama na yeye aliwatazama. Lakini akielekea huku ni wachache, ila wamekuwa utofauti.
Amen.
Nanielewa? Haleluya. Sasa Mungu akiwa amemgeuza hivi, hapa anapotaka geuka huku anakumbuka namna walimtusi, walimdharau, wakamnenea uongo, wakamfungulia kesi, wakamfanyizia shida. Lakini anasema sasa huku ninaanza kupata shida kila wakati, kumbe nielekee huku. Lakini anasema sasa hawa nitafika pale namna gani? Hawa ndio matajiri ya huu mji, hawa ndio watu wa heshima kwa hii nchi, hawa ndio watu ambao hata kufika karibu yake ni shida. Nitampata wapi? Mimi ni jamii masikini. Lakini kitakachokusukuma ni nini? Ni huyu huyu. Atenda nao polepole. Sasa akikusukuma unapiga hatua, unapiga hatua. Unaona, yeye si kwa kusudi lake, lakini kuna shida inaanza mpeleka ili atafute kazi kwa yule ambaye anatengeneza majuisi hapa. Unanielewa hapa? Maisha ya kukosa huku, amefeli, amenyang'anywa vitu, anaanza tafutia kazi mahali pengine. Sasa huku anaanza gonga milango, anasema jameni babu, sasa mimi ninateseka jameni, unaona nilikuwa nafanya biashara huko Kasumbawanga, sasa mambo hayakuendeka vizuri, sasa ninahitaji tu unipatie kazi yoyote, hata ya kutengeneza maua mimi nitafanya. Unaona ya kwamba anaanza kubali kila hakuweza kukubali, kwa sababu Mungu anataka kumtosha miongoni mwao, anamweka kwa maua. Huyu anaanza tengeneza maua, inama utengeneze maua. Haleluya. Sasa hapa kiburi ya kwao imekwisha. Yaani hata kama hawakumpatia mshahara mwisho wa mwezi hataongea. Ataendelea kufanya nini? Maana anajua hapa ninahitaji tu chakula cha kila siku. Mambo ya magari ya manyumba yametoka kwenye akili zake. Sasa Mungu anaanza mwambia nyenyekea, Bwana afanye nini? Sasa anaanza nyenyekea kwa huyu. Sasa huyu anapompenda anamuinua. Haleluya.
Anafurahia. Alikuwa kwenye maua, anamfanya akae kwa mlango, anamtosha kwa mlango, anamweka saluni. Akimtosha saluni, anampeleka kwa duka, anamtosha kwa duka, anampeleka hapo Morogoro. Akiona Morogoro amefanya vizuri, anampeleka Arusha. Sasa akiona Arusha ni vizuri, anamrudisha tena Dar es Salaam. Sasa akifika Dar es Salaam, anamweka mkali yako. Haleluya.
Amen.
Umeona sasa alielekea huku, lakini waliomuumiza akipata ni hawa hawa. Lakini sasa kuna kitu kilimtoa huko, wakamchukia, wakampiga vita, akageukia upande mwingine. Akigeukia huko anaanza tembea na utaratibu, kiburi inakwisha, majivuno yanakwisha, anaanza penda watu wote, anasikiliza watu wote, maana marafiki wa zamani wote wamemkataa, wamemwachilia. Sasa anatafuta marafiki wapya. Hapa hatumii tena ujanja ya kwao, hizo roho za huko mitaani na vijijini zimeondoka. Anaanza tumia neema ya Mungu, anakuwa mwombaji, anakuwa msikiaji wa neno, haachi ibada. Sasa anakuja kwa maombi. Kwa njia hiyo Bwana anamuinua. Anapomuinua atasema, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, lakini mahali nimetoka ni Mungu, na mahali nimefika ni Mungu, na mahali ninaelekea ni Mungu.
Amina. Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Hapo sasa anaheshimu watumishi, anaheshimu wazazi, anaheshimu marafiki, anaheshimu majirani, anakuwa mtu mzuri, anaongea maneno mazuri, anakuwa mtu wa kusaidia wengine, kwa sababu yeye pia alisaidiwa.
Amina. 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 Yes. Amina. Amen.
Huyu mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale nayo yanapita, yote leo yanakuwa mapya.
Amina. Amen.
Amekuwa kiumbe kipya. Huyo Mungu anajichagulia.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Alikuwa vizuri, ameingia ndani ya shida. Elewa, kuna shule ya Roho Mtakatifu ambayo inamtosha katikati yao, miongoni mwao, inampeleka miongoni mwa watu wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Acha nikwambie, ili Mungu anisukume huku Tanzania, kuna manchi ambazo nilikuwa kama mwenyeji. Nilikuwa naenda kila baada ya wiki mbili ninaenda. Haleluya. Nilikuwa naenda kila siku. Kanisani kwangu nilikuwa nikikaa ni wiki moja, wiki mbili. Wiki moja, wiki mbili. Kuna wakati naendaka mpaka miezi 6 na siku. Lakini kuna kitu ambayo iliniumiza. Nikaomba Mungu akiniambia ninakuelekeza wapi? Wapi? Haleluya. Yaani bila hiyo Tanzania mlango wake haungalifunguka. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Mahali huko hautatoka kirahisi rahisi. Kuna shida nyingine hazikuji kwa sababu zinakuja kutuua, lakini zinakuja ili neema ya Mungu idhihirike kwetu, tuheshimu Mungu yule tunayehubiriwa, na tuheshimu kanisa letu ya kwamba linaweza tusaidia kuliko ndugu zetu. Haujanisikia? Haujanisikia? Kanisa ni mahali pa maana sana. Haleluya. Maana ni jamaa la Kristo lililoko duniani. Sasa ukiwa kanisani, fanya kama mtumishi, hapana kama kiongozi. Kubali wakuongoze, wakuombee, wakufundishe ili na wewe ufanye makubwa. Mtumishi tunakwenda unajua watu wa kwenda zika wanakuwaka na mashangwe zimoja hivi, mlishaona hivyo. Hata mapikipiki yanatembea vibaya, magari yanatembea vibaya, yakipiga matao chwa chwa chwa. Yaani unaona ya kwamba hawa watu wanakuwa kama wako wanacheza movie. Lakini aliyepoteza haonake hivyo vyote, kwa sababu anakuwa kana nini? Na uchungu moyoni. Wakienda kuzika wanaimba, wengine wanafanya vituko, lakini mama analia. Mama alilia vitu viwili. Aliona amekuwa mjane, mume hayuko, na kijana wa pekee wa kwake Hayupo. Yamaanisha baada ya huyu kuzikwa, mama atabaki pekee na hana uwezo ya kuzaa mwingine. Yamaanisha akifa hilo familia limefanya nini? Limekwisha. Mama analia, mwana pekee wa mama amefariki. Lakini nampenda Yesu kwa sababu huyu mwana si kama baba yake. Oh, huyu mama si kama baba yake. Mama akilia, analia mume, analia mtoto, lakini mwana pekee huyu, hata kama alizaliwa na huyu baba, lakini yeye si miongoni.
Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen.
Mama analia. Oh, hey, oh, ay, oh. Sasa akiwa analia, mwana pekee wa kwake, mwana pekee wa mama, kilio cha huyu mama kikaita mwana pekee wa baba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen. Amen. Amen.
Wakampeleka paka nje ya lango la mji azikwe. Huko huko walizika baba yake. Wakiwa karibu na kumtoa nje, mwana pekee wa baba akatokea. Ambia aliye karibu na wewe, suluhisho yako itatokea kule mahali haukuweka mbegu. Sijui kama unanisikia hapo.
Amen.
Yaani usingoje malipo kwa wale ambao unatendea mema leo. Ngojea malipo kwa wale Mungu anakuletea kesho. Haleluya. Wanasema rafiki mzuri anazidi ndugu mbaya. Na huku pia hilo neno linakuwa likizungumziwa, rafiki mzuri huzidi ndugu mbaya. Na mnaweza kuwa mandugu, lakini kuna ndugu ni baba yako, kuna ndugu ni rafiki yako, kuna ndugu ni mama yako, kuna ndugu ni shangazi wako, kuna ndugu ni mjomba wako, na kuna ndugu ni bosi wako. Haleluya. Elewa ya kwamba watu walioinuliwa kifamilia wengi sana waliinuliwa na marafiki, sio ndugu zao. Sio ndugu zao, ni marafiki. Mara nyingi sana ndugu yako ukamweka kwa duka lako, wachache sana wanatengeneza hiyo biashara vizuri, lakini wengi wanaharibu. Hawaharibu kwa sababu ya kitu nyingine, wanaharibu kwa sababu wanaona kwamba yani mimi ni mtumwa wako, sasa mimi ndio nikutumikia, alafu wewe upande juu. Anaona ya kwamba ukipanda sana na yeye akikutumikia atakuwa kama amegeuka Mungu wako. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye unamwajiri tu, si ndugu yako, si nani, yeye anasema hapa na mimi ninalinda watoto wangu, nisipofanya vizuri hapa yamaanisha familia yangu pia inafanya nini? Sasa analinda hilo kazi, maana najua akifukuzwa atahangaika. Lakini ndugu anajua huyu ndugu yangu hawezi akafanya nini? Haleluya. Mama akiwa analia, watu wanapeleka geneza, wakikaribia kwenye lango, mwana pekee wa baba yeye pia akichomokea akakuja. Haleluya. Hawa wanakuja ni kundi la watu, yeye pia anakuja na kundi la watu. Ambia aliye karibu na wewe, kundi litashindana na kundi, na mwana atashindana na mwana. Umemwambia, mwambie tena, kundi litashindana na kundi na mwana atashindana na mwana. Haleluya.
Amen.
Ni kama vile unaweza rukwa na mapepo na wazimu, alafu unasema hiyo kanisa la Rama mimi sitaingia tena. Haleluya. Maana mimi ni mwimbaji mkubwa hapo. Sasa nikitoka nitaona kama nani mwingine atafanya nini. Mwambie Roho Mtakatifu hajawahi kosa watu. Haleluya. Haleluya. Yuda ukajinyonga, Kuna mtume ambaye atatokea kwa njia ya Dameski, anayezidi mara 10 ukubwa wako, anaitwa Paulo. Haleluya.
Amen.
Ukisema mimi nimejinyonga, alafu nafasi yangu.